Yes, mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za kimichezo zile ambazo zinazidi kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu yapo mengi ambayo yanazidi kuzungumzwa na wadau wa soka. Unafahamu sakata la klabu ya Young Africans ambapo waliweza kuzindua jezi zao mpya ambazo watakazotumia kwenye mashindano ya kimataifa. Kabla sijakupa stori nzima ya sakata hilo linavyoendelea kushika kasi ama linavyozidi kuzungumzwa ama yale ambayo baadhi wadhamini wao wanaendelea kutoa maneno kadha wa kadha, wakiendelea kutoa taarifa kwa umma. Nikujuze kwamba Fixed Komba TV tunadhaminiwa na Fixed. Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana pale Makumbusho Complex, floor namba 17 chumba cha kwanza, wanapatikana hapo. Unaweza kuwapata na kukupa kile ambacho unakihitaji. Wanarekebisha simu za mkononi, simu imeharibika, unahitaji marekebisho simu yako, basi Fixed ndio wabobezi. Nambari za simu unazoziona wacheki, wapigie waweze kukufata ulipo na kukufanyia marekebisho. Wanasema door to door delivery, wanafanya hivyo. Nikupe taarifa kutoka kwenye klabu ya Young Africans ambapo hii leo nimekusogezeni kwamba hii leo unafahamu kwamba siku ya juzi Young Africans waliweza kuzindua jezi zao mpya ambazo watakazotumia kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa wamepewa udhamini mkubwa kupitia Haya kampuni ya Wachina ambayo waliweka udhamini wa bilioni 1.5. Hii leo taarifa imetoka kwenye klabu kwenye wadhamini wao wakuu ambao nawazungumzia SportPesa. Hii ni kampuni ya kubashiri. Yes, imeweza kutoa taarifa yake kwa umma ikiwajulisha umma kwamba hawautambui mkataba huo na wao ndio wadhamini wakuu wa klabu hiyo. Nikusomee taarifa hiyo ambayo inasema SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipengele kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata mashindano ya CAF ilikuwa ni ya kukiuka makubaliano yetu, ilikatisha tamaa sana alipowasilishwa kwetu na SportPesa. Ilifahamu kikamilifu maagizo ya sheria za CAF kuhusu kutangazwa ufadhili uliopo. Ilikuwa imetumia kanuni na mbinu za Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika na kutangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyofuata CAF. Lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kukuza haki bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake na kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa utaratibu uliosababishwa. Kwa dhati uongozi wa SportPesa Tanzania. Hiyo ni taarifa kutoka kwa SportPesa ambao wameitoa mapema hii leo wakisikitishwa na kitendo cha Young Africans kuingia mkataba na kampuni nyingine. Jioni ya leo mchambuzi wa EFM na mzungumzaji JEMEDAR Saidi kupitia mitandao yake ya kijamii ameandika kwamba SportPesa na Yanga, SportPesa imeandika barua ya Yanga kwa nakala kutuma TFF wakitaka kuondoa neno haya kifuani kwenye jezi walizozindua juzi usiku, na wameipa Yanga siku 3 kuwa watekeleze agizo hilo kabla ya hatua zaidi kuchukuliwa. Hiyo ni maoni ama ni ujumbe alioandika Jemedari Saidi, mchambuzi wa EFM. Hapo awali nilikupa taarifa ya SportPesa ambao walitoa taarifa kwa umma wakisikitishwa, na jioni hii Jemedari Saidi naye ameweza kuandika kwamba tayari SportPesa wameshaandika nakala na wamewapa Young Africans siku 3, na nakala hiyo imetumwa TFF kuondoa neno haya kwenye jezi ambazo tayari zimeshaenda kwa mashabiki na wamezinunua zimeisha toleo la kwanza.
Nikupe jemedari ya kuishia hapo. Aliandika mambo mengine akisema wakati watu mtaani wanasema kwenye mashindano ya kimataifa SportPesa hawatoi hela. Kwenye mkataba wa Yanga na SportPesa katika hatua hizi za makundi za robo fainali, nusu fainali na fainali kuna bonus kutoka SportPesa kwenda kwa Yanga iwapo watashinda mechi kuingia robo fainali, kuingia nusu fainali na kuingia fainali na kuchukua ubingwa. Sasa kama mdhamini analipa yote hayo na kuambiwa hataki uweke kitu kingine hapo, unawezaje kukiuka? Wakati mwingine tufanye mambo kisiasa kidogo. Nafahamu Yanga na SportPesa walikuwa kwenye majadiliano ya Yanga wakiomba kutumia eneo ambalo SportPesa wanastahiki kuwepo kimkataba. SportPesa wakakataa kwamba hapaswi kufanya hivyo kimkataba. Pia SportPesa wana haki ya kusema nani aweke hapo, nani asiwekwe, na kila upande unafahamu hilo. Unabaki kujiuliza hayo yote yanatokea lini? Hali ya kimkataba na makubaliano ya kisheria ambayo yanapaswa kuheshimiwa na pande zote mbili zilizopo kwenye mkataba huo. Kuna mahala pana matatizo, ingawa hatutaki kukubali na kusema ukweli. Hayo ni maoni ya Jemedari Saidi. Naona maoni gani kuhusiana na sakata hili? Wengi wakisema Young Africans kwenye masuala ya kisheria hawako vizuri, wana masakata mengi ambayo yanahusu sheria. Wewe unatoa maoni gani kama mdau wa Komba TV? Kumbuka Wenga Tishio nilikuwa hapa.